Huko mtandaoni story kubwa sana sasa hivi ambayo ina trend ni kuhusiana na show ya Diamond Platnumz ambapo ametumbuiza usiku wa kuamkia leo huko Freetown, Sierra Leone katika tamasha la Eco Fest ambapo alikuwa miongoni mwa wasanii waliotumbuiza katika tamasha hilo. Kuna vijembe vingi sana ambavyo vimezungumzwa hapa kutoka kwa mameneja Diamond Platnumz yeye mwenyewe, lakini pia kupitia watangazaji wa Clouds akiwemo Diva ambaye amejibizana kiaina na Babu Tale. Mengi yameshasemwa vizuri kabisa na kijana wangu Chris Favors, unaweza ukazisikiliza hizo story. Lakini sasa hivi mtu ambaye ameingia katika discussion hiyo ni Nahreel, producer huyu na member wa kundi la Navy Kenzo. Yeye ameshare video ya Diamond Platnumz alipokuwa akitumbuiza katika uwanja wa Freetown huko Sierra Leone katika tamasha hilo la Ecofest. Nahreel akaandika, ingekuwa ni msanii ambaye sio Mtanzania hapo ungesikia wasanii wa Bongo mnakwama wapi, ila akafanya Diamond Platnumz, basi it's a different story. Juzi Mwakinyo boxer kashinda, tunasema kabebwa. Summer Goal asipoifungia Taifa Stars mnasema sio mzalendo. Watanzania sisi sijui ni watu wa aina gani? Ndiyo maana hata juzi kilichotokea kwenye tamasha la msanii wa nje, wasanii wa ndani tukanyamaza. Hashtag tujivunie. Na kwenye posti hii Diamond Platnumz akawa amemjibu Nahreel hapa kwa kuandika, true kabisa, ila nitadili nao hawa mpaka watanyoka zaidi na kuwa na adabu ya kuheshimu Watanzania wanaopambana na kuleta sifa nchini. Hatuwezi acha watu wachache kuchafua sifa ya nchi. Ambacho Nahreel anachokizungumzia ni kwamba anasikitika kuona kumekuwepo na doubts nyingi sana za kile ambacho Diamond anaweza kukifanya katika mataifa ya nje. Wengi katika discussion hii wanasema kwamba Diamond sio msanii mwenye uwezo wa kuvuta crowd hii peke yake, kwa sababu hili lilikuwa ni tamasha ambalo limejumuisha wasanii mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Jose Chameleone vile vile aliperform hapo. Yeye anaona hili ni tatizo kwamba Wabongo wengi hawana imani na wasanii wao, yani kama vile tunajichukulia poa sana. Kumekuwepo na hiyo desturi wa Tanzania kutowaamini wasanii wao wanapofanya mambo makubwa, yani bado wana doubts kwamba msanii wa kibongo kweli anaweza kufanya impact kama hii. Sasa hiyo imemkata Nahreel. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.